Ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tumwomba chochote, twajua ya kwamba tunazo haja tulizomwomba. Tukijua. Hapa Paulo anawaandikia, anambia nimewaandikia hii si kwa sababu nini, nataka mjue una uzima wa milele. Uliokoka, kawacha usharati, kawacha wivu, kawacha hii, kawacha hii, ujue una uzima wa milele. Alikuwa anawasaidia wajue. Niko hapa kukusaidia ujue, lakini kama hakuna siku utaona niko hapa kukusaidia ujue, hautawahi jua. Ndio maana Biblia inasema anayejua ajiangalie saa nyinyi, ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie saa nini. Hiyo ni Wagalatia. Na ajuae na ajifanye ajui. Opposite sana. Ajionaye amesimama aangalie, na anayejua ajifanye ajui. Yaani neno la Mungu ni kujishusha. Maana yake ni nini? Yaani unajua lakini unataka kujua. Niko sawa, nimeokoka, lakini unataka kujua. Niko sawa sahi? Yesu akikuja sahi, nitaenda? Unataka kujua. Kinachofanya Yesu akomboe watu ni kujua. Kuna mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo alipiga sauti sana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia, akawaambia wanafunzi, muiteni. Kile kitu cha kushangaza, alipokuja kwa Yesu, Yesu alitaka kutaka kujua yeye anajijua ni nani. Alikuja haoni. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Mimi ni msharati, Yesu nisaidie, inaondolewa. Mimi ni mchawi, Yesu nisaidie, inaondolewa. Mimi nina wivu, Yesu nisaidie, inaondolewa. Yaani kujiona kwanza na kujikubali. Unajua watu wengi hawezi pona kwa sababu hawajawahi jikubali. Hajawahi jikubali ako na wivu. Kama mtu mwingine alimuita hapa siku moja, nikamwambia, unajuanga unakuanga na wivu? Akaniambia, hey, kwanza aliniamsha kichwa, akafikiria, akafikiria, akamwambia unakuanga na wivu. Sasa akaanza kuniambia, kwani mtu akiweza na hivi, hii inakuanga ni wivu? Nikamwambia sasa umeshaanza kujisema, hiyo ni wivu. Kuna watu wana wivu lakini haionekanangi, lakini akienda kwa nyumba ya mtu itaonekana. Akiona vile mtu mwenzake amevaa vizuri itaonekana. Usipojikubali ukajijua, tafuta sana kujijua, who are you? Usipojijua wewe ni nani, hautapona. Hautapona. Kinachofanya tupone ni ile kujua ukweli. Ukweli nini? Nina wivu. Si ukweli ni ukweli kwa hewa. Ukweli nini ya kuidentify wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kujijua kwingine Mungu hataki, ni ujuaji. Kama sasa Samueli, not Samueli, Yeremia anasema Mungu nimekuita, alafu anasema mimi ni mtoto. Mungu akasema usiseme. Kuna vitu vingine ukivijua unakuwa mjinga kwa Mungu. Lakini kujijua we ni nani, We ni nani? We ni nani? Una udhaifu gani? Una unyonge gani? Kujua unapolia ni nini kinafanyika in the spiritual realm. Unapolia ni nini kinafanyika? Unapowaza mawazo machafu, what is happening? Hiyo kutaka tu kujua hiyo na ujue umepona. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Nataka nikupeleke mbio kiasi. Nataka niende kitabu pia cha Matendo. Sana mimi nalenga sana roho ya uchawi ambayo watu wengi wameikimbia sana, lakini wako naye. Na nataka uangalie mwenzako kila mara asilale. Are we together? Nataka tuende kitabu cha Matendo 13. Amen. Inasema hivi, tutaanza mstari wa 6. Inasema hivi: na walipokwisha kupita katika ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Kwanza neno hilo, mchawi, nabii wa uongo. Mchawi, nabii wa uongo. Mambo mangapi? Mambo mangapi? We, mambo mangapi? Mchawi, nabii wa uongo. Nataka muelewe hapo. Kuna uchawi ndani ya wokovu. Huyu mtu alikuwa ni mchawi na hakuwa anashika madawa au anashika dawa. Ukisikia mtu ni nabii, nabii anashikanga dawa, sikumaanisha anatoa unabii na kuombea watu na watu wanapona, lakini ni nabii, lakini ni yani ni mchawi na ni nabii wa uongo. Na watu wengi wanapoambiwa ni mchawi wanasitasita sana. Unaweza kuwa wewe ni nabii wa uongo tena ni mchawi. Dawa ushiki, hata kuna siku ulienda kwa mganga, lakini wewe ni mchawi. Unarogaje? Labda una wivu, labda una hasira, labda una roho ya kutosamehe. Na katika mambo haya umefanyika mwongo. Na ukishafanyika mwongo, wewe ni mchawi. Sasa ninawahubiria usharati ni mbaya na ninaifanya. Nimefanyika kuwa nabii wa uongo. Hata kama ninawaambia ukweli, hiyo ni uongo na mimi ni mchawi. Maana kuna watu nitawaambukiza usharati hapa. Maana kama we ni mchawi, msharati, unafanya usharati, imekulemea, we ni uongo, nabii wa. Alafu ya pili, katika ile uongo yako ya usharati, kuna watu wanyonge utawaambukiza nini? We ni mchawi, si mchawi? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa nabii wa uongo, alafu nasema hivi, Myahudi, yani Mkristo. Na jina lake alikuwa anaitwa Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali, alikuwa na Sergion. Paulo mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnabas na Sauli waje kwake, akataka kusikiliza neno la Mungu. Lakini yule Elima, yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kuwatia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila, uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Ukiendelea, akamwambia, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na utakuwa kipofu. Kinachofanya watu wasijijue wanapingana na Mungu ni wachawi, ndio Usipojua utapingana na Mungu sana na finally utaumia. Huyu hakujua mchawi. Kwa sababu mimi nabii, mimi ni Myahudi, mimi sirogangi, niko sawa, tena niko chonjo. Hakuna kitu nafanyanga, sijaenda kwa mganga, sina jini mimi, sina pepo, mimi nahubiri, naambiwa tu kweli. Lakini yeye ni mchawi. Na akapinga ukweli, na katika kupinga ukweli akawa kipofu. Wakati usipojua ukweli, kuumia ni rahisi. Ndio maana Mungu alileta neno wakati ule akasema ni saa ya kuvuna. Na ni kweli watu watavuna, si mzaa na si mchezo. Na huyu mtu alivuna. Paulo alimwambia, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako, naye kwa kitambo utakuwa kipofu na utaona. Ni hatari sana uwe na tabia na huijui, itakuleta uharibifu, itakuleta pabaya, itakuleta pabaya. Kuna mchawi mwingine anaitwa, hebu tuende Matendo, Matendo 8 kuanzia 9. Nasema hivi, mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Samaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, na wote wakamsikiliza tangu mtoto hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Hapa watu walifika kiwango cha kwamba walimwamini anatumikiwa na nani? Huyu mtu hakuwa anatumia dawa, huyu mtu hakuwa anatumia chochote, alikuwa anatumia spirit yake kutabiri, alikuwa anatumia nafsi yake kufanya mambo. Na katika ile hali alishangaza watu wengi sana. Lakini furaha yangu ni alijijua yeye ni, na huyu mtu alipona vizuri sana. Hebu niendelee nikuonyeshe. Nivuke mstari wa 12, nasema hivi, lakini alipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, akabatizwa na wanaume na wanawake. Unasikia hapa, huyu mtu aliposikia tu neno akajijua yeye ni mchawi, alitubu kwa haraka na akapona. Lakini yule mwingine alifanya nini? Alianza kupingana, na katika kupingana akaumia. Kuna kitu nataka niwasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lolote ambayo unaona uko na maswali hujajijua, na kitu ambacho hujui ni Roho Mtakatifu atakusaidia ujue. Ndio maana tunaye Roho Mtakatifu. Lakini mara mingi hatujui na hatutaki kujua, na inatufikisha mahali tunaanza kupingana na Mungu. Na hakuna mtu anayepingana na Mungu atakayefaulu. Mtu anayepingana na Mungu lazima ataumia. Lazima. Maana Mungu hapendi mtu anayepingana naye. Mungu hata akikufanyia tu umeumia. Mungu akifanya tu umeumia. Mungu ajiulize tu, na huyu anafanya umeumia. Hawa watu wawili, mmoja alipona na mmoja akafanya nini? Akaumia. Kwa nini? Huyu mmoja alijiona ako sawa, yeye ni nabii, yeye ameokoka, yeye anamjua Mungu, anamjua. Finally aliumia. Lakini huyu mwingine alipoona habari Filipo anahubiri, akajiangalia kwa akasema, mimi ni mchawi, mimi nataka kuokoka, mimi nataka kuachana na uchawi, hata kama situmiingi mitishamba, hata kama situmii dawa, nataka kuachana na uchawi. Na akapona. Lakini yule mwingine Nasema mimi naenda kanisani, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Aliumia. Kinachofanya watu wengi waumie ni kwa sababu ya kutojua ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuende kitabu cha Wagalatia. Wagalatia anazungumzia neno uchawi. Na watu wanafikiria uchawi ni kuroga. Wagalatia 5 mstari wa 20. Are you there? Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, vitina, faraka, uzushi. Haya ni mambo yanayofanya mtu awe mchawi. Wivu, vitina, uzushi. Ukikaa na hivi vitu miaka mingi na utubu, utakuwa mchawi. Shetani atakuona wewe ni nabii wa uongo, wewe ni Mkristo wa maana kuna mambo yamekulemea, anakuambia kuja tufanyie kazi. Nimeona kanisa la sasa, si hapa tu kunapatikana wachawi wa kiroho. Kwanza makanisa mengine wako na watambulikani, kwa sababu hii kujua mtu ni mchawi kiroho si mchezo. Inahitaji roho wa kweli, inahitaji roho wa kweli. Sasa nisema kwa mfano, mtu ameokoka na ana roho ya masturbation na anafanya, ni rahisi kuwa mchawi. Rahisi kuwa mchawi. Mtu ameokoka na anaona porno, inaitwa pornography, eh? Anaangalia, ni rahisi kuwa mchawi. Ni rahisi kufanya mchawi. Tunapata pale kulikuwa na mchawi na ni nabii wa, tunaelewana kitu hapo? Tunapatana kitu hapo? Maana watu wengi wamejifungia na wamekwamilia uchawi kwa sababu hawaelewi. Leo Mungu anakuwekea wazi uchawi ni nini. Kitu chochote kinakaa na muda mrefu kitageuka. Kama sasa nilikuwa napata hivi, watu wengi hawana roho ya kusamehe na hawajijuangi. Utajijuaje una roho ya kusamehe? Bitterness, uchungu. Ukiwa na bitterness, huna roho ya kusamehe. Na roho hiyo ukiendelea nayo sana utakuwa mchawi. Mchawi asamehe, ni kweli? Mchawi niroge ni eh? Niroge ni nipige ni tuonane tuo tena. Na saa hii tuko na wachawi wengi kanisani, makanisa mengi, pasenti kubwa ni wachawi. They are wizard, lakini hawashikangi dawa. Nilienda kufanya discovery zangu nikitaka kujua zaidi, nikapata katika ulimwengu wa kiroho pia kuna mbuzi za kiroho. Ni kweli? Kuna ng'ombe za kiroho, kuna kondoo za kiroho. Yaani unapata mtu ukishaingia kwa ulimwengu wa roho, kuna mbuzi unatoa sadaka, kuna hata mfungo ya kiroho, wanajinyima kula hizo vitu za kiroho, wanafunga. Na mfungo inakuanga kali, unapata mtu anafunga hata 1 year, lakini chakula cha duniani anafanya nini? Anakula. Hiyo si mfungo, lakini spirit yake anainyima chakula. Sikia, nilifunga 30 days, nilifunga 40 days.
Kuna damu katika ulimwengu wa roho, kuna damu ya kiroho na kuna damu ya kimwili. Spiritual, there is blood physically, there is blood spiritual. Ukisikia mtu anaambiwa hata sadaka unatoanga, hapana waza kukimbia, tafuta kujijua uponywe. Deliverance come by hearing the word of God. Na ukishajua ukweli, hapo ndio chanzo chako cha kupona. Hapo ndio chanzo chako cha kupona. Usipojua ukweli, hautapona, hautapona, hautapona. Hautapona. Kinachofanya mtu apone ni kujua ukweli. Ukweli. Mimi niko hivi. Mimi sinanga roho ya kusamehe. Mimi nakuanga na ugumu wa kusamehe. Mungu nikumbuke, nisaidie. Na unajikubali. Mimi nalemwanga na macho ya usharati. Nikiona wanawake nasikia kulala nao. Nina macho ya uzinzi. Nataka Mungu aniponye. Hiyo kujijua tu ndio kupona kwako huja kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Anapotaja jina uchawi katika kitabu cha Wagalatia 5, hiyo mstari ya 20, alikuwa anaongea uchawi kani? Ama ni injili ilikuwa inahubiriwa nje? Hapana. Ni kanisa la Wagalatia. Watu wamejaa vile tuko. Lakini kuna watu walikuwa wachawi ndani. Uchawi. Nataka niwasaidie watoto wa Mungu. Usipoelewa we ni nani, we ni nani, hauna uponyaji. Wakati nilipohubiri masturbation hapa, nashukuru kwa maana kuna watu wengi walipona. Yaani kule kuhubiri kukawapo ukweli, wakajijua na uponyaji ukafanya nini? Hata mwingine nilimuuliza, na hizo hali uliambia zimeenda? Pastor, hata sijui zilienda wapi. Hata hiyo appetite, hata nione mwanaume, hata nione nini, hakuna. Na zamani nilikuwa nikiona mwanaume akiwa tu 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 hivi kijinga jinga, mwili inawaka. Kwa nini? Alipopata ukweli akajikubali, ukweli mweka huru. Na tena ni mtu ambaye yuko hapa, yuko mbali sana, lakini kwa simu tu na maombi tu hapa hapa anapokea uponyaji. Kwa nini? Kujikubali niko hivyo. Maana kinachofanya mtu akujikubali ni kwa sababu ya kujua. Kujua. Ile kujua tu inakupa deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunahitaji kupata ukombozi wa haki. Tunahitaji. Tunahitaji. We need. Usipojua chanzo chako cha shida yako kimetokea wapi, hautaipona. Ndio maana kila mara unasikia Yesu anasema, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukatengeneze mambo ya kwanza. Kumbuka, yani kaa hivi, fikiria. Yenyewe nilikuwa napiga mbio vizuri sana. Nilikuwa nakimbia vizuri. Nini kilichonifanya siku hizi siombi, siku hizi iko hivi, siku hizi siendi kesha, siku hizi situbu, ni nini? Alafu najiangaza, oh, tangu siku ile nianze kushika pesa. Tangu siku ile maisha yaanze kuwa mazuri. Hapo ndio mambo yanakulemea. Unajijazia na unapata majibu. Maana watu pia wanayetaka kujijua, Roho wa Mungu wasaidia wajijue. Hata unaposhindwa na mwambia Mungu, nataka kujua kwa nini ili jambo linanishinda? Kwa nini jambo linalemeanga? Kwa nini jambo linanishinda? Kwa nini lalemeanga? Mungu atakusaidia ujue. Na ukishajua, that is your deliverance.
Tunaweza fanya kazi ngumu watumishi wa Mungu kama watu hawajijui. Maana kama hujijui unakuwa na mawazo kufanya nini? Ya kupinga. Sasa ile nakuombea, navunja uchawi, unasema inatoka wapi? Navunja uchawi, unasema mimi si mchawi. Navunja roho ya wivu, mimi sina wivu. Mimi nimeokoka. Wivu nilishinda. Navunja roho ya usharati, mimi sijaifanya mwanaume usharati. Lakini ukweli ni kwamba in the spirit unafanya nini? Usharati. Nilikuwa naambia wengine hapa, kuna kijana mmoja alikuja hapa. Yaani one prayer up to date, hata hajaenda kwa kikao, just one prayer, just yani kukaa na hapa kuzungumza na kuongea na kujieleza na kumfanyia deliverance, that is it, up to date. Maana alipokuja kwanza alijijua ni nani, akaja akajimwaga. Kujimwaga, naye Mungu akamwambia umejimwaga, hata uone aibu, nami nitakushughulikia. Mpaka wa leo alipona, alipona kabisa, na maisha yake alichange completely. Shida ile tuko nayo, watu wanajijua lakini wana aibu ya kuongea. Hii ndio inafanya mtu anakuja hapa na anakaa miaka na miaka na haponi. Hawezi sema mimi nakuanga na roho ya wivu. Ninakuwa kwanza apostle, mimi na roho yangu hivi inakuanga mbaya sana. Nikiona vikombe vya mtu vinapasuka. Nikiona hata flask ya mtu inapasuka. Nikiona vitu vya yaani mtu anakuja mara kwanza anajimwaga kabisa, huyu mtu anaponanga tu siku hiyo hiyo. When the Son set you free, you'll be free, free indeed. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru. Wewe angalia kama uponi, uko shida yako ndio wewe ni wewe. Shida ni wewe. Yesu alimaliza kazi pale Kalvari. Ni wewe hutaki kujijua, ni wewe hutaki kujielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawa watu wawili, mmoja alijua na mmoja akaendelea na kubishana na akaumia. Na nimekuja tambua, mtu akijijua anakuwa mnyenyekevu. Lakini mtu kama hajajua anakuwa na kiburi na ujuaji. Ni mbaya sana uambie uko hivi alafu ufuatiliwe, inakuwa mbaya, maana kubadilika kwako ni ngumu. Maana nikufikia hujaijikubali, hujaikubali. Hujaijikubali. Yaani umesikia umeambiwa wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi, maana ndio anataka kumaliza kazi zako. Na hawa watu wanakuwa ngumu, maana hakujijua na hakujitambua na kuamua niko hivi na I go for deliverance. Nataka uponyaji. Nina roho ngumu kama mawe ya kubadilika. Mimi nataka kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Nanyi mtaijua ukweli, na hiyo kweli ndiye itakayewaweka huru. So simple. Tusing'ang'anie maombi. Tafuta kujijua wewe ni nani. Simple. Na unajijua kupitia neno. Unajijua kupitia neno. Kama hujui mshahara ile unapata, unaweza jipanga? Eh? Unaweza jipanga? Kwa nini? Na uko na mshahara. Mbona usijipange na uko na mshahara? Kwa sababu unaweza weka budget na uaibike Maana labda ile pesa itatosha. Umeona, umeshaona mtu akaenda supermarket? Eh? Usipojua nini na ukafanya, unaitwanga rough estimate. Eh? Unaangalia nasema hii unga ni nataka alafu unafanya mahesabu yako ile ya, alafu unasema hii 6,000 inaweza nitosha. Tena unaenda, hautaibika, kwanza utabaki na change. Lakini unatoka kufunga na 3000. Hata hujui kila, yani hujajipanga. Nataka nikuambie kuna vitu utarudisha hapo ukiaibika. Eh? Asifiwe Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu akasema kabla hujajenga mnara kaa chini. Ufikirie ninavyo vya kutosha. Nina vya kutosha. Usije ukaanza kujenga na baadaye ukaibika. Wakati nilipookoka, kitu cha kwanza niliidentify mimi ni msharati. Cha pili, nina hasira. Kwanza najua nilisoma, Mungu alinielekeza kitabu cha Methali. Najua Methali inazungumza mambo ya hasira sana. Sana, more than any book. Mara hasira, hasara. Najua hata kama tuambia hasira hasara iko kwa Methali. Ijapo haijaeleza hasira hasara. Nasema mtu mwenye hasira hutenda kwa upumbavu. Ile upumbavu si ndio hasara? Niliposoma kitabu cha Methali nikajitambua nina hasira, na hasira si mzuri mbele za Mungu. Nilimlilia Mungu good one week, nikilia machozi, nikilia mpaka mtu akatumwa akaambia, usilie mwanangu, nimesikia kilio chako. Just cry. Nilijijua na nikamwambia Mungu, usiponiponya na hasira sina wokovu. Sina wokovu. Maana nilijua hasira haiwezi fanya mtu asimame kwa wokovu. Haiwezi. Haiwezi. Hawezi. Usharati huwezi simama na wokovu. Hawezi. Hawezi. Nilimlilia Mungu na Mungu akaniponya. Wacha huko hapa unangoja apostle akuombe. Kufunga na kuomba, kufunga na kuomba na kulia na kuugua. Ikabaki mawazo kunisumbua, mawazo kunisumbua, mawazo kunisumbua. Siku moja nikasikia mtumishi akisema mambo mengine ni mpaka uende usimame mbele ya watu utamke. Nikaenda nikatamka mbele ya watu. Tangu siku ya mawazo ikaniwacha. Lazima utake kujua ukweli, the procedure. Ndio maana hapo mlifundishwa the only way to heal, know yourself. Speak who you are. So simple. Jiongee ni nani? Hapo nadhani mtu anasema ndoto, sema sijui aliona nini. Ongea wewe ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mtu amejua ukweli, ukweli inafanya nini? Inamweka huru. Usipojua, hata leo nikikuombea bado nitafanya kazi bure. Kwani hapa tunatumia design zote, lakini unapata bado mtu ni yule yule tu, maana hajanyenyekea, hajajikubali. Na ukishajikubali unakuwa kama mtoto, unataka tu kupona. Lakini unajua kama hujajikubali, hutaki kupona, unaona vitu zako. Nataka leo tupate ukombozi wake. Amen. Nataka leo tupate ukombozi wa haki.
Ukombozi ambaye itakubeba ufike mbinguni. Ukombozi ambaye itafanya shetani asikuonee. Na pia usipojua haujaokoka ama umeokoka, itakuwa shida. Lazima kila mara ujichunguze, ujiangalie, nimeokoka, na Roho akusaidie kujua enyewe umeacha hiyo, umeshinda, uko sawa. Continue. Kesho unaamka na niliota usiku, niliota ndoto mbaya, Mungu nisamehe, nilimtakasa, nataka kwenda mbinguni. Mtu anayejijua. Lakini watu ambao hawajijui, they're just there. Je, shida yako inatoka wapi? Kuna kitu I so happy, I so happy. Kuna mhubiri fulani nilikuwa napenda kusikiza, nilikuwa nampenda sana sana sana. Hapo ndio nilipatia roho ya mzaa. So nimekaa sana nikiambia Mungu, hii roho ya mzaa ilitokanga wapi? Na kwa sababu nilitaka kujua mizizi yake ni gani. Finally Mungu akaniambia, unamjua so and so? Ndio msingi yako. And I so happy, I so happy. So happy. Ukitaka kujua, utajua. Usipotaka kujua, hautajua. The Holy Spirit is there. Roho wa Mungu yuko. Anatuwezesha. Ukitaka kujua, utajua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana wale wanaotaka ukombozi lazima watawapata, wataupata. Lakini kama hutaki, hautaupata. Na kama ulikamatwa kwa nguvu na huna haja na mbinguni, hautaupata pia.